Mimi nimekuja hapa kwa sababu this is my last fight. I'm gonna have this fight and then if I win, no, if I win, when I win the fight, and then I'm gonna come defend here in Tanzania. And then I come to train with Habib Master Kinyogoli, which is the best trainer in Africa. That's what I'm here for, and look for my baby, because my baby just born 2 months old, and I didn't see her. So nataka kumuona mtoto wangu, and nakuja vile kutrain na Master Kinyogoli, which is the best trainer, which is when I was in amateur, like everyone, like, I wanna go train with Kinyogoli, he's the best trainer, is this and that, you know what I mean? Like ourselves is like when I was here living in Tanzania, and if someone is like training with a Kinyogoli, it's like you go with him in the ring, like we're scared, man. It's like, fuck, he training with the master, you know what I mean? You know? So it's like, yes, that's why I choose master, you know, so and train the Master Kinyogoli, and then this is my last fight, and after this fight, and whatever I win or lose, I'm gonna have two more. And you know, which is Jacob Mbuya is my manager, Tanzania manager, which is helped me a lot. So yeah, so of course we're gonna do something hopeful. Nitatrain kwa muda mwezi mmoja, which I will tell the master to give me this 1 week on, because my baby coming out in my baby, fucking, what am I saying? Mtoto wangu anatoka nje 40, like, oh, you know, na 40 anatoka nje Sunday. So Sunday I'm gonna be breaking on this week, and then after that I'll catch up with Master Kinyogoli. That's gonna be hard training.
Kwa nini umeamua kufanya training na kufanya mazoezi na Master Kinyogoli?
Because he's the best trainer. Like I've been told you, he's the best trainer. He's the best trainer. And like I didn't have chance when I'm in Tanzania to train with him. You know what I mean? So I wanna use that chance. Why not? Kwa nataka nitumie nafasi hii kwa kuwa nimekuja hapa Tanzania, you know what I mean? I have money to pay Kinyogoli, you know what I mean? Which he will be happy. Atakuwa na furaha kwa hela ambayo mimi nitamlipa, ambayo nitafanya naye mazoezi kwa muda mwezi mmoja. And as well, me too, I'll be happy as well, because of course I win the fight, because I know it's good, it's good. I share one thing I'll tell you, I share one of the his photo, his video, he do parts with the little kids, like all the white people in Australia, they get crazy, man. It's like, oh man, wow, this is good trainers, like that, you know? So, yeah.
Mimi najisikia raha kubwa na nimepewa kazi kama nimezaliwa tena huku, kwa sababu huyu kuondoka kwake mimi ndio nilimsindikiza na kurudi kwake na mimi ndio nimpokea. Kwa hiyo masuala haya mimi najisikia raha sana, na mimi nitajaribu kutumia uwezo wangu wote, na hakika Mwenyezi Mungu atajalia.
Unafikiri pambano litakuwa namna gani?
Sijaweza kulipa sio sababu atanipa video yake, nitaangalia alafu nitajua nifanya vipi au nijua namna gani.
Na wewe umejiandaa kumpa vitu vya namna gani ambavyo vitamuongeza?
Mimi vitu natoa kutokana kwanza utaratibu wenyewe ukoje, mtu katika mazingira gani, anacheza type gani na nini, alafu mimi natengeneza sketch drawing yangu ya kuweza kumtengeneza huyu.
Asante.